Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Of course tueleze masikitiko yetu kwamba kuna baadhi ya wapiga picha wamepiga picha ambazo zimeleta tafsiri au taswira tofauti, na ni vyema, ni jukumu langu kueleza ukweli wa hali ya mambo ilivyokuwa, kwa maana kwamba tunashutumiwa kwamba wachezaji walikuja vile kutoka Kenya wakiwa wamevaa mavazi ya kawaida au mavazi ambayo sio sare za timu ya taifa. Kulifafanua hili ni kwamba timu iliingia jana saa 2:30 asubuhi wakiwa kwa mavazi rasmi au tuseme sare za timu ya taifa. Walipofika pale tuliwatangazia barabara baada ya kuwapokea, tulikuwa tumeandalia ya basi Costa mpya kabisa pamoja na gari dogo aina Noah kwa ajili ya benchi la ufundi. Sasa katika kambi tumeikatisha pale jana, tuliwaambia yafuatayo: mnatoka hapa, tuliwaandalia siku moja ya kukaa hotelini. Tulifanya vile makusudi ili wachezaji wapate kupumzika. Mahotelini mnajua kuna swimming pool na kadhalika, tulijua kwamba wangeenda kupumzika. Lakini baadhi yao wakasema kwamba haina haja sisi kwenda huko hotelini. Na walipofika kwenye basi zile sare akaona bora mtu azibadilishe na aingie kwenye. Wengi walikuja pale wameshawasiliana na ndugu zao kuwafuata kwa magari yao binafsi. Kwa hiyo wakawa wameacha zile uniform, anaingia kwenye magari na kuweza kuondoka kwenye magari yao binafsi. Wachache tu ambao waliona kwamba kuna haja ya kwenda hotelini na pengine ama kubadilisha hotelini, walifanya hivyo. Kwa hiyo baadaye picha zikawa zimekuja kupigwa zile wakati sasa wanaanza kutawanyika, zinazoleta sasa taswira mbovu na kuonekana kwamba pengine kwa namna moja au nyingine we are not serious.